Mama, mimi ni mama yako. Nakaa mama yako. Eh. Ni nini? Nyamaza. Acha kuniletea kelele. Utaniua kwa hii giza.
Aki amekosea, amesonga kidogo.
Ehe. Umekuja kunitesa hapa na mtoto. Umekuja kunitesa hapa na huyu mtoto wako.
Sasa baba, ni vile nilikuwa nimekuambia tu.
Mm.
Hii maisha yenyewe imekuwa ngumu.
Bado mmekaa tu.
Tayari tulikuwa tumekaa tu.
Sasa tulikuwa tusimame tufanye nini sasa?
Oh, acha
Nikukaa tu sasa kusimama hata tumesimama kwenye tumechoka.
Babe, umepata nyama?
nimepata.
Sawa, so wewe shughulika shughulika.
Ni sawa.
Tukiongeongea na mzee hapa kiasi.
Haya.
Sasa
Mm.
okay. So
So bro, wewe huwa unashughulika na kazi gani hapa Nairobi?
Sasa unajua mimi nakuanga tu mtu wa jua kali tu, leo kesho ikosekane upate jua kali tu hapa na pale tu.
Mm. Mm.
Jua kali tu. Si hata wewe kwenye unakuanga huko kama unataka mtu, mimi niko nguvu mpya.
Ah.
Mimi nakuanga kazi yote, hata kuchimba choo, hata kuchimba maji, kuchimba hata visima najua.
Ah. Mm.
Na sio nilienda college.
Nafurahia. Nikisikia, unajua nikisikia ukiongea nafurahia, najua sasa mahari hapo kwa mahari tutasaidiana vizuri juu sasa siwezi toa. Sasa na mzee huwa unashughulika na nini?
kazi tu, kazi. Hii tandiboi unafanya kazi ya tandiboi ya transit.
Ah, Handboy, na si nilikuona siku ingine hapo, siku yangu ya kwanza kuona huyu msichana wako, kuona ukiwa na gari.
Hiyo ni gari ni yangu. Lakini mimi ni tandiboi wa transit.
Oh.
Nakuanga tandiboi.
Mm.
Lakini sasa wakati niko nyumbani na niko na kazi yangu tu hapo hapo pale taxi. Kazi ikitokea tena, hii transit sio ya kuandiki permanent.
Mm.
Unafanyanga tu. Unaenda unaitwa kama kuna mzigo Mombasa, ule driver yangu rafiki yangu ananiita.
Mm.
Sasa tunaenda na yeye.
Yani ako na kitu kama yani ni kibarua tu hajaandikwa kwanza bado.
Eh.
So ni kibarua, badala ya kukueleza tu ni kibarua, anaanza kuenda kando kando.
Oh. Mm. Ah, unajua ni mzee.
Nataka najua ninafanya kibarua, nataka najua mimi ni kazi. Natambua tu haraka.
Sasa
Unihesabu sura.
unajua Fati, inafaa tuseme ukweli, unajua tumekuja kusaidiwa.
Oh. Sasa sasa naendanga hivyo, alafu sasa nikiwa nini sasa ndio nafanya saa zingine taksi kidogo nini. Sasa hata gari yenyewe ikiwa imeharibika kidogo, lakini sasa ni hivyo tu najikaza namna hiyo.
Mm. Ah, haina shida, gari tutatengeneza.
Ah.
Kama iko na shida tutatengeneza. Hiyo isikuwe na wasiwasi. Mambo itakuwa sawa sawa.
Sasa unaingilia tena mambo yangu, hii gari ni yangu. Sasa unaingilia unafurahia nini?
Babe, unafanya nini?
Mm? Niko tu hapa. Najispoil pole pole.
Unajispoil kwa simu.
Eh. Kwani mtu ujispoil wapi? Mm? Unaonaje life huku by the way?
Poa. At least hakuna makelele.
Sasa hivi umetulia.
Eh, kuna kuchapwa.
Nakumbuka vile nilikuwa nakufuatafuata ukiringaringa yake wewe ulikuwa unaringaringa.
Huko. Sasa ulikuwa unataka nichapwe.
Ah, si baadaye hata ulichapwa tu bana. Si ilikuwa tu uchapwe.
Kwanza hata ni wewe ulifanya nikafukuzwa na babangu najua.
Eh, ilikuwa singefanya ungekuja.
Sasa hata inafaa tu unanunua nyama mingi.
Nyama mingi imee kwa tumbo.
Eh. Zimeweka tu.
Badala ya kununua nyama tutapanda nyama.
Na nyama.
Mm. Ndio
Acha.
ndio siku unatamani nyama. Sijui kama umeshika hiyo. Anyway,
Niachane nayo.
achana naye wageni ingine, mazuri ingine. Mm.
Ah.
Unajua mzae anatukazianga saa ingine.
Si inabidi.
Mm.
Wewe hujatoa ng'ombe.
Yeah.
Ng'ombe tutatoa. Oje. Oje.
Odi.
Karibu, karibu.
Sharudi.
Ah, shemeji.
Eh.
Eh.
Umeingia. Ndio umetoka job.
Eh, eh.
Job imekuaje? Karibu sana.
Dada ya.
Mm.
Eh. Eh.
Eh.
Fadhala, fadhala ingia bwana. Eh.
Wewe na uachi hii bag.
Na.
Natembea tu na bag.
Ah, hii bag unajua naweza jaribu kuangukia kitu.
Eh. Oh, ubebe ndani.
Eh.
Eh. Si mmekuwa wote.
Asante. Eh, tena sana.
Eh.
Eh. Eh. Unajua? Eh. Eh. Eh, sasa shemeji, ni hivyo tu vile mambo basikia iko.
Mm. Mm.
Eh. Eh. Ah, shemeji nafaa aone nikuye.
Haina shida.
Eh, sasa mambo ni vile tu imekuwa hivyo, lakini usijali.
Mm. Mm.
Unajua pole sana kwa ile kitu tumepata ukifanya.
Mm.
Eh, lakini usijali. Unajua ni vile tunatakanga kuweka security bado katoto katoko.
Eh.
Eh, eh.
Unajua ndio kanafanya mkae. Eh, karibu.
Mm, eh.
Unajua bila huyu hamwezi kuwa hapa.
Mm.
Karibu.
Karibu. Ni nini, ni nini? Ni nini?
Karibu mama.
Sasa
Karibu.
Ni nini?
watu wangu sasa.
Kaa, kaa chini, kaa chini.
Tulia. Karibu.
Kaa chini. Ni nini?
Akipole mtoto wangu ndio.
Usipige magoti mama.
Pole, nimekuja kuomba msamaha.
Amka, simama mama.
Ndio Masiani.
Simama.
Ndio Masiani.
Kwa nini unalia? Pole.
Jua nimewakosea.
Karibu keti. Karibu uketi.
Karibu, karibu mama, karibu, karibu.
Simpate kitu kingine huko sasa.
Hata akae tu hapo.
Acha akae hapo. Karibu.
Sina ubaya tena.
Kwa nini unalia?
Sina ubaya tena. Toka utoke, najua nilikukosea, mambo imekuwa mingi. Hata mzee, pole, naomba msamaha. Naomba tu nisamehe. Tulifukuzwa kwa nyumba, hata hakuna rent, hakuna pesa ya kulipa nyumba. Hata kijana SK alikufa.
Unaona? Masiani huwezi chunga watoto. Huwezi.
Alikuwa mgonjwa, nikashindwa hata kumpeleka hospitali. Njaa hapo, hata hatuna mahali pa kulala. Na hiyo yote ilifanyika tu kwa ajili ya makosa yangu mimi. Ndiyo kweli, hata kama mlikuwa mnanikosea, lakini pia nami nilikuwa mkali kupita kiasi.
Unakumbuka ulinipika.
Ilikuwa tu hasira,
Masiani.
ilikuwa tu hasira, nisamehe.
Msamee tu dad, msamee tu.
Ilikuwa tu hasira ya kawaida, unajua tu ulinikosea, lakini
Pole pole. Msamee tu, hata usikie anasema ati bro amekufa.
Sawa tu, sawa.
Msamee tu. Ni nini ilifanyika kwa guy?
alianza tu pale, mara sijui kichwa, akashtuka, hivyo tu ndio alilala chini. Na akaniambia kwamba kitu tu yenye naweza fanya apone ni tukafute ni kuomba msamaha.
Kwani hukumpeleka hosi?
Nimewatafuta,
Maze. Unakumbuka kunichapa na pan?
najua, lakini si nimeomba
Eh?
Msamee tu.
msamaha.
Masiali na kuna nakukataza. Vitu zingine laana inakujanga namna hivi.
I've learned my lesson.
Ukitaka kupata baraka, chunga mtoto hata kama sio wako, hata wa jirani, hata wako ama mwingine, unapata baraka.
Kwa tu hasira.
Watoto wako wanapata baraka hata kupitia kwa njia aina hiyo.
Lakini nimejifunza jambo.
Sasa ona tumejipata hapa sababu ya kama sio huyu tungekuwa mahali, tungekuwa tunalala, mimi ningekuwa nalala kwa gari, Brian angekuwa analala wapi? Ona, look at yourself. Oh.
Yani mazee, jina yako inaendana na vitendo yenye unafanya.
Masiali.
Masiali. Yani hata uchali.
Jino baribisha.
Mimi ulinichapa na sufuria mtoto yako wa kwanza.
Msamehe tu.
Ndio huyo SK walikuwa wanafatana hivi hivi hivi.
Msamehe tu.
Oh, unajua tusichome sana semiki anasikia.
Ah, ameua.
Lakini Masiali.
Msamehe tu.
Maze.
Unaenda mama yako tena jina.
Mukuru majina mingi tu.
Msamehe. Oye, msameheni.
Mimi nimemsamea. Sina ubaya, lakini sawa naona sasa sahi asipokuwa wewe sasa sahi tungekuwa tuko wapi?
Ah, sasa ikishamwagika haiwezi zoleka. Sasa ikishamwagika sio ndo mbovu wa sasa ni hivyo wahenga walisema. Sasa unajua sasa okay, ishatendeka.
Sasa ile kitu mi naona hapa, nyinyi ni familia moja na hii maneno iliwapata wote, na nilikuwa nimekwambia after some time, after few months, nimewahost hapa more than 6 months, na I think it is a high time mupatane, na uzuri mama amekuja, so ni vizuri because hakuna lisilosamehewa na hakuna aliye mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. So inaweza kupata leo at the same time impart. So ni vizuri muunite. Unasikia pia mpaka shemeji aliondoka, hiyo pia imenishtua mimi, na bado tumekuwa tu hapa hatujajua hiyo. So mrudi pamoja, muelewane, msameane, na ni vizuri familia ikirudi pamoja. Kama amejirudia hivyo mwenyewe na ameamua ashuke chini, ni vizuri.
No, usirudie tena. Usirudie tena Masiali. Itaharibu.
Nimejifunza jambo.
Unachunganga, unafanya hivi hivi. Usiende hivi sana utaharibu.
And also niombe msamaha because I know I might be the one mwenye nilicause hiyo maneno, because I think after kuingililia hiyo maneno ama kuanza kufuata msichana wenyu ndio hiyo maneno ilitokea. So mama, naomba msamaha na tafadhali, I hope you have learned your lesson na utachange for real, because now this is your family, hata nikiwa mmoja wao. So sioni shida iko hapa, tushikane tu mikono, tukue kitu kimoja na tuombe amani.
Sawa. Sasa vitu sasa tutafute nyumba tena.
Acha tulia. Masiali, nyamaze. Tulia. Sasa unajua sasa semeji kitu tunasema hapa sasa tunaomboleza na tuko wengine na furaha kidogo. Kitu tunaomboleza hapa sasa, huyu manze hana mahali pa kukaa. Anasema walifunga.
Tukae tu hapa tena.
Sasa mimi kitu nilikuwa naomba shemeji, huyu ni mama yangu. Kwa majina yake anaitwa full, inaitwa Masiali Wingo Horishiko Ingo. Hiyo ni majina yake, mama yangu. Mzuri sana mpendwa. Lakini kitu mimi ningeliomba, yenyewe 6 months tumekukosea sana. Hata ni vile tunaipika lakini hatuwezi sema. Sisi tungeomba kama unaweza kuwa na uwezo umsaidie kitu kidogo, caretaker na agent warudishe vitu na umlipie. Shemeji anaweza ona tumekaa hapa sana lakini hiyo ni father ataongea sasa, mimi sina nguvu ya kusema.
Mimi nasema tu ninashukuru. Nashukuru hata kama chai ingekuwa hapa ningeendelea kukunywa tu nikiendelea kushukuru. Lakini hata mimi sasa unajua hii mambo tuko tumepanga. Sasa mimi naomba tu kama utaturuhusu tu tuendelee kukaa hapa, tukae tu hapa tu.
Eh?
Alafu tutaona.
Ati? If I ukuangi serious. Sasa hii nyumba tutatoshea si wote? Wote hizo miezi 9 tu umeona vile tumekaa tumefinyana hapa, sijui ni 9 ama 6 aizi. Niti itabidi muende mtafute pesa mlipe huko nyumba ingine. Ama muende kwa Brayo. Si Brayo kuna kijake bado. Tena vile tumekaa hapa hizo 6 months mnalishwa tu mmekaa tu, hiyo si tena tuongezeke tena hatuwezi toshea.
Nifunge.
Yaani mtoto wangu.
Ah, sasa wewe ona.
Mtoto wangu kabisa unaongea hivyo.
Lakini mimi nimeleta shida niende.
No, hujaleta shida.
Ni kujaribu kutatua maneno. Juu mimi sina pesa saa hizi. Kama tu basi tutalala kwa gari.
Si kwa gari, si Brayo uko na nyumba, uko na hiyo keja yako.
Unajua mimi niko na keja lakini sisi tuko hapa kama security kidogo.
Security na mimi ni mtu mkubwa.
Ndio asishike mimba.
Ah, si, hiyo si fair.
Unajua ni vile Fatela hataki kuitwa kukaa saa hii mapema hivyo.
Ah, ni mtaishia tuko kwako.
So umeanza kuturuka.
Okay, sawa tu. Sawa, tuache sisi tuende.
Sawa tu.
Maybe what can I say? Ni vile inaonekana kuwa ngumu lakini nyinyi endeni mtafute nyumba, kisha pata nyumba alafu mkuje mtaniambia, nitalipa direct kwa agent.
Oh.
Alafu mjue vile mtakaa hapo.
Hiyo ni vizuri, hapo karibu tu. Hapo tunataka tu hapo karibu.
Haina shida.
Karibu na hapa. Sasa turudi huko. Huko ni aibu kwa plot nikirudi huko.
Lakini si lazima hapa. Mtoto sasa venye amepata mtu wake.
Nataka niwe
Hii miezi 6 mmekaa hapa, si mmejua kama ni mtu mzuri ama mbaya.
Huyu kijana nimeona sio mbaya.
Alafu amewasaidia. Mi naona ni sawa tu. Tutafute nyumba mbali, tuwapatie uhuru, tuwapatie baraka, waishi maisha yao.
Mbali.
Hata tuanze kupata wajukuu saa hizi.
Sasa ni hivyo kumbe hata ulikuwa unataka tu.
At least tupate wajukuu.
Hiyo 6 months.
Ndio hata wewe usianze kufikiria kutafuta watoto wengine tukiwa na wajukuu sasa.
6 months kweli tumekukazia sana.
Sasa unaanza kuongea mbaya.
Ninasema tu. Mimi sina ubaya kabisa.
Hapa shemeji Keva ameona moto.
Sina ubaya, nimejifunza yangu na nimeamua kurekebisha kabisa.
Sawa. Sawa basi, acha sisi tukatafute nyumba.
Kitu natakia tu watoto, nawatakia amani.
Sasa wewe enda fanya hivi, sasa wewe tafuta nyumba.
Tutaenda kutafuta na wewe.
Sasa juu sababu mimi nataka kwenda nikarekebishe ile nini, unakumbuka uliniambia tu nikata kitu kidogo. Kwa kibalance 3,000.
Na wewe ile kibarua bado naendelea.
Sasa nikamalizia nikapeleka mechanic.
Kibarua mimi bado kibarua ilipotea kidogo.
Sawa. Haina shida.
Sasa wewe tuende tukaangalie maneno basi tuwatafute.
Mambo mengi imefanyika.
Shemeji, nisaidie hiyo paki yangu. Nakwambia bwana shemeji, ni maisha tu, usijali.
Ah, asante sana. Haina maneno.
Sawa?
Kijana wangu, mimi
Ah, bye.
Usijaribu kuzaa mtoto anafanana na mimi.
nakukaribisha na pia nasema asante.
Asante.
Mimi sina ubaya.
Mtu
Karibu.
Bye.
Haya.
Haya,
Haya, bye.
Haya.
Kwa heri.
shukuru.
Sawa shemeji.
My daughter.
Nimekaribishwa hapa.
Sasa usijaribu kuzaa kijana atatoshana kama atakuwa mtu msumbufu sana.
Imetosha, imetosha.
Nyamaza, imetosha, ni sawa.
Bye.
Mtoto wangu, nimeshukuru. Asanti sana. Mungu akubariki, uwe na maisha mzuri, ukuwe na watoto wengi, uzae watoto wengi, lakini usiitane hiyo jina Masiani.
Mungu akubariki.
Inakaa ni kama ndio iko na kisirani.
Imetosha. Nimesikia mama. Kwa heri.
Aya sawa.
Tarudi siku ingine.
Asante.
Ah.
Oh.
Imetosha, tuende.
Brayo, wabala chakhala bakhonge muno.
Aya, asanteni.
Baraka.
Aya, asanteni.
Bye. Sawa, kwa heri.
I miss you.
Sawa. Sawa tu.
Kwa heri.
Asanteni.
Haya.
Asante, kwa heri.
Haya. Haya.
Kwa heri.
Bye. Sawa, bye.
Haya.
Sasa
Sawa, kwa heri.
sasa utanitumia kwa simu.
Sawa, nakutumia kwa simu. Haina shida mzee.
Usimpatie, unipatie mimi direct.
Sawa.
Sawa, kwa heri.
Haya.
Haya.
Eh. Mm.
Sasa now it is our it is our time. Ile wakati.